Amen. Let's put our hands together and welcome Bishop Dr. Jackson Karanja. Karibu sana.
Asante. Naomba tukaweze kuketi katika uwepo ule wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mara tena nachukua nafasi hii baba wetu askofu kushukuru sana for the opportunity kuleta neno la Bwana. I am humbled. Hii ni mkutano wa kimataifa, takupata nafasi kama hii. I am feeling humbled and I am so grateful to God that Bwana ametuwezesha kuwa hapa. Jina la Bwana lisifiwe. Asante mtu wa Mungu, kwa sababu Bible inasema lay aside every weight. Hallelujah. Mimi ni mtoto wenu, maana mimi nimelelewa na PEFA, na hasa mke wangu, my wife, alikuwa mtoto wa kanisa hili na bishop ndiye alinipatia. Hata saa hii kuna madeni haijalipwa, lakini wangapi wanajua saa hii inalipika? Bwana asifiwe sana. I love Bishop, is a father, na tunashukuru Bwana sababu ya kanisa hili na hasa washirika wetu na watumishi wa Mungu wote walio hapa. Sina muda mrefu, kama vile alisema, naitwa Bishop Dr. Jackson Karanja. Kwa neema ya Mungu naongoza makanisa hayo ya Soul Harvesters Church International. Na nashukuru Bwana tuna makanisa huku Kenya kama 100 na kanisa lingine pale Misri, Egypt. Juzi tulikuwa hapo na tukafungua kanisa hapo Cairo, na naambiaga wachungaji kwa sababu tutaenda na nyinyi, tukienda na hapo na wewe Ndirangu, ukienda kule Bishop Ndirangu usihubiri message hii. Waliniambia hiyo message mtu asihubiri, ambayo inasema Wamisri hawa unawaona hautaona tena, kwa sababu wanasema sasa ukisema hautawaona tena, hiyo waliniambia that Wamisri wale ambao Mungu alisema hawatawaona tena sio Wamisri wote, ni wale tu walifuata Israeli na walishughulikiwa. So walipoachilia Israeli, Mungu hana shida na Wamisri. So please, ukienda hiyo message uachane nayo. Amina. Haya, Judges chapter 11, Waamuzi. Judges chapter 11. Napenda tu nilete neno la Bwana kifupi. Of course, msinitarajie nihubiri kama baba askofu. Dunia hii hakuna mtu anaweza hubiri kama yeye. Mimi tu ni kijana najaribu kunini. Kwa hivyo haleluya, hii misamiati mingi, hii mambo mengi ya Kiingereza, wachana na mimi. Acha mimi nikae kama mtu wa Mungu. Semeni amen. Haleluya. Lakini si Bwana atatubariki. Amina. The Bible says verse 1, we are now there. I have that minute. And by the grace of God, I believe God will speak to us. Jephthah the Gileadite was a mighty warrior. He was a mighty warrior. His father Gilead and his mother was a prostitute. Verse number 2. Gilead's wife also bore him sons. And when they were grown up, they drove him. Jephthah, they drove Jephthah away, saying, you are not going to inherit or to get any inheritance in my family. They said, because you are the son of another woman. They pushed him away. They said, you have no inheritance here. You are a stranger. So Jephthah fled, verse 3, from his brethren or brothers and settled in the land of Tob, where a group of adventurers gathered around him and followed him. Verse 4. Sometimes later, when Ammonite made war on Israel, verse 5, the elders of Gilead went to get Jephthah from the land of Tob. Verse 6, because of time you can go faster. Come, they said, be our commander so we can fight the Amorite. Verse 7, Jephthah said to them, didn't you hate me and drive me from your father's house? Why do you come to me now when you are in trouble? The elders of Gilead said to him, nevertheless, we are turning to you now. Come with us and fight the Amorite, and you'll be our head all over the land of Gilead. Praise the name of Jesus. Now you can be able to read the whole story, and you can be able to see what happened later. I believe everybody knows this story, and we know what happened. A powerful message and something that we can learn. I want to share briefly a message under the title, Becoming a Mighty Warrior. Becoming a Mighty Warrior. Praise the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri na Kiswahili ni kufanyika shujaa mkubwa. Becoming a mighty warrior. The few minutes we have, I feel persuaded and I feel in my heart that this is the will of God. It is the vision of God that every one of us, doesn't matter where you come from, doesn't matter your history, or even things that surround your life. It is in the heart of God that every one of us, finally, you shall become a mighty warrior. Hallelujah. This is my prayer this afternoon. Ya kwamba wewe finally utaitwa mighty warrior. In fact, I want to baptize you. In the name of Jesus, you shall be a mighty warrior. Na ni wewe nahubiria, sio mtu mwingine. Na mimi ni wale wahubiri, lazima useme amina. Hallelujah. Give your neighbor high five. Tell him or her, you are going to become a mighty warrior. Mwambie bishop is saying mighty warrior. I believe our bishop is not raising a weakling. Hatuinui watu wa kuhurumiwa. I release the grace inaitwa grace ya kufanyika shujaa. Na ni shujaa in all areas of your life. In the ministry, in the marketplace, in the business, in the family, in the name of Jesus, wewe lazima ufanyike shujaa. Si useme amina. Na nikiona hausemi amen, utajua Yesu ni Bwana. Maana nitakuombea maombi mazito. Lazima ufunguke na uelewe mambo haya. Salimia mwenzako again high five, mwambie mighty warrior. Hiyo ni kumaanisha no one is permitted. Hakuna mtu ameruhusiwa from now kukaa kama unataka kukufa. Mnanielewa? Haijalishi umetoka wapi na haijalishi nani alikuzaa ama ulizaliwa kabila lipi, kama vile umeoshwa na damu ya Yesu na umeingia katika ufalme huu, wewe na mimi sisi ni mashujaa. Nisalimieni mashujaa. Hey, mighty warrior. Oh, hallelujah. Jina la Yesu lisifiwe. You know, I'm telling you brethren, this is my word. Mimi hakuna mtu atanishika, hakuna mtu atanizuilia, hakuna mtu ataniwekea mipaka. Na useme amina. I am a mighty warrior because Jesus is in me, the Lion of Judah. Christ is in me. I have the life of God. I am born again. I have the Holy Spirit. I will overcome.
A mighty warrior. Na hata wewe you are a mighty warrior. Nisalimieni ma warriors. So tukikushika hapa ukiwa na roho ya kushida shidwa, hautatusubua. Jina la Bwana lisifiwe. You know, when I read this scripture, nimebarikiwa sana with Jephthah. Maana Jephthah historia yake sio mzuri. Hata ile mambo ilifanyika. Na nimekuja kugundua kufanyika warrior is a choice. Inategemea na wewe. You can choose to be a weakling, you can choose to be somebody wa kuhurumiwa, but you can choose to be strong. Na mimi nimechagua kuwa strong. Na ukiona wale watu wameshinda, si hata hakukuwa na mambo, si hata hawakuwa na challenges, si hata ya kwamba hakukuwa na vitu zimewazunguka. Ni kuamua, waliamua wakashika neno, wakaliamini, wakakimbia nalo, nao wakawa mashujaa. Sema amen. Who is a warrior? A warrior is a champion. A warrior is an overcomer. A warrior is a trained victor. According to the book of James chapter 1 verse 12 and 2 Timothy chapter 2 verse 3. Paul is saying, telling Timothy, to be brave and to be a soldier. A warrior is an overcomer. Revelation 3:21. A warrior is an overcomer. And I love that part, overcomer. Because an overcomer is somebody who goes over. Like his speaker, iko hapa. You are an overcomer if you have ability to go over. Are we together? Na huwa naambia watu mambo mengine sio lazima uyaondoe. Sio lazima uyaondoe. Mengine sio lazima. You waste a lot of energy stopping, bowing down, taking time to, some things are too small. You just overcome. You go over. In our place, there is I love that word in Kikuyu because it says unatagarara. Kutagarara is going over. I don't need to call you and because you gossip. Kama ulinisengenya, sio lazima nikuite na tuende ofisi ya bishop ate bodi ya kanisa iitwe ate kwa sababu uliongea mambo yako. Mambo mengine ni madogo sana. Tagarara. Be an overcomer. Tell your neighbor tagarara. Ate sijui bwana yangu, for example, ate bwana yangu nilimwambia, ate niambia mke wangu aniwekee maji moto nioge, amekataa, ate hiyo inikwaze. Na niko na mikono. Na hata akija nilikuwa naoga. Mambo mengine ninaenda ni kutagarara. Tell your neighbor tagarara. Be an overcomer. Tell your neighbor be an overcomer. You know what, Bishop, one shosho, one grandmother alionekana amebeba jiwe la 99. Akaulizwa na mjukuu wake, shosho, grandmother, kwa nini jiwe? Akasema ninaenda kuua siafu moja. Ameona hapo nje. Sasa anachoka. Anabeba jiwe kubwa. Mambo mengine do not deserve a lot of weight. Sasa sisi afu ni kufanya hivi. Mambo mengine wacha kuchoka. Tell your neighbor, be an overcomer. A warrior is an overcomer. Kutoka siku ya leo katika jina la Yesu, mambo mengine ruka ukienda. Enda over, go over, be an over. That word overcomer means going over. Hallelujah. Woo, my God. Tell your neighbor tagarara. Msalimie na hii kagokora, mwambie tagarara. Zingine hata shida hapa tusema kwaya, nimetoka kwaya, walinisengenya nini? Tagarara faster ukisoga kama mtu wa Mungu. Amen. It is true. Some of us, you see area. One of the graces God has given me ni area ya kutagarara. Going over, going over, going over.
I pursue the vision and the calling of God. I have no time to waste for cheap gossips and nonsense. I have a big vision. I have a high calling. I have a high calling. You don't waste time on nonsense. Don't waste time on small things. Come on, tagarara as you move on. So a warrior is somebody and many others. I don't want to, but I want to give you about 5 points because I have about that 7, 18, 19 minutes. Number one, the Bible says that Jephthah was a mighty warrior. He became somebody whom actually was so a voice. He was even, tumesoma alitafutwa. Anamalizia akiwa a voice. Anamalizia akiwa mtu wa heshima. And I want us to go through the process. Vitu fulani zilifanya afanyike warrior. Number one, the Bible says, number one, you can write down, accept yourself. Accept yourself. Accept where you are. Accept the current situation. Don't fight with whom you are now. The Bible says Jephthah was a Gileadite. His father was Gilead, but his mother was a prostitute. And the Bible writes it clearly, prostitute. One of the reasons why I know our bishop teaches us this theologically, that we know the Bible is a true word of God. One of the many other reasons is that it does not hide weakness. It speaks clearly that Jephthah's mother, it was not covered. It was not hidden. They did not just say he was a Gileadite, full stop. They said his mother was actually a prostitute. Yeah, so it means he was actually from a prostitute line. But that one did not hinder him from becoming a mighty warrior. Jina la Bwana lisifiwe. Na wacha niseme hivi kwa haraka. Ni vizuri kujikubali vile ilivyo. I am a child of a single mother. Thank you. I come from somewhere that is not known. Blessed be the name of Jesus. The way you are, accept the way you are for now. Kubali vile ulivyo. Maana hiyo haitazuilia Mungu akupeleke mahali anakupeleka. Simseme amina. Na usiogope, sio wewe, sio Jephthah alichagua kuzaliwa na mama wa kahaba. Na useme amina. I have no apology. Vile nilivyo na kule nilizaliwa na kule nilitoka, iko hivyo. Na vizuri ni uzoee hivyo. Na usiogope. Ni vizuri ujue kila mmoja kuna kule alichomokea. Jina la Bwana lisifiwe. The Bible says Jephthah alikuwa mtoto wa maraya ama kahaba, na hiyo haikuzuilia afanyike shujaa. Na tabiria yote aliye ibada ya leo, haijalishi umetoka wapi, haijalishi historia yako, lakini wewe it is possible ufanyike shujaa. Na ninawaombea kila mmoja aliye hapa, wewe utakuwa shujaa mkubwa. Kwa nini hausemi amina? Amina. Number two, I want to go very fast. Number two, the Bible says number two, Jephthah, after he accepted himself, number two, naweza andika rising above the opinion of men. Akainuka juu. Walimuita mtoto wa kahaba, wakasema you have no inheritance. Wakamuongelesha, kum bring down. They tried to bring him down. Na wacha niambie yote aliye hapa, lazima utakuwa na watu watajaribu kukushusha, kukuonyesha you are not, wewe haufai, you don't qualify. When they grew up, his brethren walianza kumwambia wewe haufai, wewe hauna urithi hapa, wewe ni mtoto wa kahaba. Hebu niangalie, na hii ni point kali sana. Lazima uwe na uwezo wa kurise above. Ambia mwenzako, rising above the opinion of men. Kuna vile watu watakuona, kuna vile watu watakuinterpret, Kuna vile watu watakuitanisha na your weakness. Kuna vile watu watakuassociate na your history. Kuna vile watu watakuassociate na the bad part of you. But I am here to encourage somebody in our conference, rise above. Ina mkono sema, I will rise above. Hakuna kitu itaniweka chini. Hallelujah. I have no time, but I want to write this scripture. Enda usome nyumbani. 1 Samuel chapter 17:28. 1 Samuel 17:28. Kuna Bible inasema wakati Daudi 1 Samuel 17:28, hatutasoma because of time. Lakini Bible inasema wakati Daudi amechomoka, anaenda kupigana na ameenda na amekuta ndugu zake wamenyamaza kwa hema kwa sababu ya Goliath. Ye anauliza, what is this? Wakamwambia there is a giant. Mtu mmoja akamwambia kuna jitu, there is called Goliath, ametusi Israeli na imesemekana atakayemuua Yakobo atapewa. Biblia inasema Daudi akauliza mtu ambaye Mfilisti asiyetahiriwa, akauliza hapana, hata kama sikuwa nimekuja vita, sikuwa okay, honestly I came for a different mission, lakini hii kitu I'll fix it. Si Mungu ainue watu kama hao. Ninaomba kuwe na roho kama hiyo. Na Bible inasema Daudi akawa tayari na akasema this is nothing. Lakini kile kilisumbua Daudi problem yake ni mishahara. Anauliza kuna lipwaje? Okay, hii nitatoa, hii kitu nitatoa, hii nitaweka chini, lakini how much? Mishahara. Kuna wale huwa how much? Akaambiwa atakayeua Goliath atapewa binti wa kwanza wa mfalme. Lakini kabla aambiwe, Eliab the elder brother, sema elder brother. Hebu niseme hivi, shuka sana roho ya elder brother. Kuna watu wanaitwa elder, wanachomokaga kuzima wengine. Sana sana wale waliotangulia, walioenda mbele yako, watasema haiwezekani. Who are you? Umetokea wapi? In the name of Jesus, nasema my elder brother, hatutawapatia nafasi. Si walishindwa kuua Goliath. Eliab anauliza David, wewe ni nani? Unasema nini? Uliacha kondoo wadogo na nani? Number 1, kondoo sio wadogo. Number 2, anamwambia rudi. Si ni roho ya kumshusha. Anamwambia rudi ukaangalie kondoo, umekuja kuangalia vita. Tuulizane, katikati ya Daudi na akina Eliab, nani alikuwa amekuja kuangalia vita? Umekuja kuwatch vita, na wamekuwa wakiwatch for 40 days. Si Daudi ndiye amekuja kuleta suluhisho? Hiyo ni roho ya kuzima, na lazima utakutana na roho za elder brother, watu ambao wanataka kukubring down, wanakuonyesha you are not qualified, wanakuonyesha you are not fit, you cannot make it. Lakini katika jina la Yesu, rise above. Tagarara. Ambia mwenzako, tagarara my elder brother. My elder brothers ni wabaya. My elder brothers ni wabaya. Kwa sababu ukisoma tena, sinataka lakini utaenda usome in the book of John, John chapter 4. Biblia inasema Yesu, wakati Yesu alitaka kushika mwanamke Msamaria, alifukuza, alituma wanafunzi wote sokoni. Hebu nikuulize swali, mikate ya watu 13 mpaka Yesu, si watu wawili wangetosha kwenda kununua? Aliwatuma wote wapi? Sokoni. Watu 13 sokoni. Ili kwa sababu akina Peter na John, kwa sababu John alikuwa analalia kifua na Judas, hawangeruhusu Yesu aongeleshe mwanamke Msamaria. Na Yesu alitaka ashike mwanamke Msamaria, ashike Samaria. So akaona hawa watu kwa sababu ya roho ya dini sokoni. Ukitusumbua kama elder brother sokoni, tunakutuma sokoni. Watu Wanaume 12. Wanaume 10 na ngapi? Wakaenda wapi? Kufanya nini? Unajua ukitaka watu wakae sokoni sana, watume wakiwa wengi. Maana wataagi mikate hii, mikate ile nyororo iko duka ile, ndio hao. So Yesu anataka wakae huko ili afikie mwanamke Msamaria. By the time wanarudi, walikutana na watu wakienda Samaria. Na can I prove it? Na ujue Yesu hakuwa na haja na mikate. Wakati walileta mikate, Yesu hakukula. Aliwaambia chakula changu ni chakula. Maana chakula changu ni kutenda mapenzi ya yule aliyeniita. Kwa hivyo it was not about the bread. It was about removing this brethren because they will hinder. Kuna watu lazima watume. Ambia mwenzake, ukitusubua na ukizuilia wengine wainuke, tunakutuma. Tunakutuma wapi? Sokoni. Wapi? Hatukutumi jehanamu, hatusemi ulaaniwe. Wapi? Sokoni. Waende wakanunue omena. Hawezi. Unajua unaweza pata promotion ya kwenda US na iwe sio promotion, Mungu alikuondoa kidogo ili wengine warudi. Ukirudi from USA unaambiwa tumeona kipawa chake, wewe kaa pale. Sana sana wale watu wanakanyagia watu, hawataki watu wainuke. Watatumwa wapi? Ambia mwenzako chunga sana, usitumwe wapi? Unazuilia watu wengine wahudumu Bwana. My elder brother. My elder brother. Hata ile parable Yesu alipeana ya prodigal son. Ile prodigal son, huyo akirudi, ule prodigal son akirudi, the elder brother alikuwa wapi? Shambani. Wengine sio sokoni, ni shambani. Maana aliporudi kijana mkubwa, the elder brother, hakuwa home. Na mtoto wa mfalme. Sasa alisikia tu kwenda kulima na huko chini, na ni Mungu alisaidia. By the time anakuja, kijana mpotevu ashaingia, ashaachijiwa, kile anasikia ni muziki. Na hata nguo zile amevaa mengine ni zake. Wale watu wako na ma attitude, hautaki wengine wainuliwe, hata kwa sababu wewe ni wa kwanza kanisa hili, hata wewe unafanya kanisa isiendelee. Ukiona mshirika mpya unamwambia sisi ndio tulianza na bishop kanisa hili, wacha usituletee, utatumwa sokoni na shambani. Unajua watu ndio bishop, watu ndio wanafanya. Mimi kwangu nimeona mambo, watu ndio wanafanya makanisa isiendelee. Mungu anatuletea watu wazuri, lakini wewe unamwambia wewe nyamaza, sisi huku ni sisi wa kwanza. PEFA sio yako. PEFA ukituletea shida, wewe utatumwa shambani. No. My elder brother. Kijana akasikia muziki nyumbani tu tu. Baba yake akawa amemuita. Ameita, umetafutwa. Ndugu yako amekuja, alikuwa amekufa amefufuka. Anasema nani amekuja ndugu yangu? Anasema akufanya nini? Si alienda. Unafikiria huyo jamaa kama angekuwa mlangoni angeruhusu prodigal son akuje? Ilibidi atumwe shambani. Kuna watu wanastahili kidogo kidogo ili kidogo. Simbarikiwe. Bwana asifiwe. Are you still here? So you rise above. Tell your neighbor, rise above. Jephthah alipata opposition, alipata criticism, aliweza, na you will face challenges. Not everybody will celebrate you. Amen. But I encourage you, rise above the opinion of man. Hallelujah. Somebody say hallelujah. Yeah, hakustrive. And the Bible says, kwa sababu ya time, wakamsukuma. And I love this bishop because the Bible says Jephthah aliposukumwa hakuenda, alienda nchi ya Tob, T-O-B. Na Bible inasema Tob geographically iko juu.
So aliposukumwa hakuenda chini, aliinuka. Naomba katika jina la, unaposukumwa usiende chini. When you are pushed, go upward. Be more powerful, be more prayerful, be more dynamic. Love God the more. Oh, hallelujah. Usiende chini. Kwetu kuna kamti kanaitwa Wamboi Mwikwithia. Kanaitwa, yani ile kamti ukikashika kanajikufisha. Kana shrink. Kabla uguze hiyo mti kanafanya hivi. Ukikaguza kana shrink, kanajikufisha. Mwikwithia ni kujikufisha. Sio kwani kanaitwaje? Mnakajua kwenu? Sio kwani kanaitwaje? Kana ukikaguza, kuna watu wana hiyo roho. Tumambo tudogo una shrink. Kuna spirit ya Wamboi Mwikwithia. We refuse in Jesus' name. But the Bible says Jephthah akaenda up. Don't go down. Awe mwenzako usiteremke. Usiache pray, usiache church, usiondoke kanisa, usichoke, usi give up. Don't surrender. Now, kile kimenibariki sana ndio nataka kumaliza nayo ni what happened there. The Bible says worthless men, adventures came around Jephthah. Hiyo ndio point ile ambayo nilikuwa nataka kufika, by the way. Hapo ndio nilikuwa nataka kufika nikianza. Hapo ndipo nilikuwa nataka. Because imenibariki sana. Bible inasema walipokuja worthless men, watu ambao hawana nguvu, wakaja wakaambia Jephthah, si Jephthah ametoroka peke yake. Now that's what even happened with David. When David ran away to the cave of Adullam, 400 men followed him. They were in debt, distress. You know that? So Jephthah alifuatwa na worthless men, adventures, watu ambao hawana nguvu. And the Bible says this is powerful. Akawapokea and he became their commander. Now, this is the point. Jephthah ali grow in the land of Tob, akagrow, akadevelop leadership skills. Wale watu walipowapokea, kuna part ya Jephthah ilifungukia the land of Tob. Kuna strength, kuna dynamics. Let me talk to somebody here. When you are pushed, when people reject you, don't die. Because in the land of Tob, Jephthah became so strong. So point about andika hapo ni ya kwamba when they push you, keep on growing. Grow, develop yourself. Jude verse 20. Hiyo tunaweza soma. Jude 20. Jude has one chapter, verse 20. Jude verse 20, before Revelation. The Bible says, build yourself up. I love that word. Build yourself up in the most holy faith. They will give us. Yeah, build. But you, brethren, building yourself up on your most holy faith, praying in the Holy Spirit. The key word there is building yourself. Listen, I want to finish. You will be respected if you build yourself. Kile kilifanya Jephthah atafutwe. Maana Bible inasema baadaye Waamori walipigana na watu wa Gileadi, na wazee wa Gileadi wakaenda kutafuta Jephthah aje awaongoze katika vita. Kilichofanya atafutwe ni vile walisikia ule mtu mlisukuma ameendelea. Kuendelea kwako, your growth, your strength ndio itafanya utafutwe. Na hiyo kitu lazima ushike. Bwana asifiwe. Are we together? Hakuna mtu atakutafuta kwa sababu uliisha, ama ulienda chini, ama ulikaa kuhurumiwa, ama ulikaa mtu wa maswali maswali.
Kile kitafanya utafutwe ni vile the strength, the talent, the power, the grace, the charisma ulio nayo umeitoa nje. Oh my brother, my sister, na waombea neema ya kugrow. Build yourself in prayer, in the word, in your career. Wachana na hatred. Jephthah hakuconcentrate na vile amechukiwa, hakuconcentrate na vile walimuita mtoto wa maraya, aliconcentrate na kujijenga. Na upea mpendo mmoja aliye conference hii, hallelujah, hey, Bwana asifiwe. Concentrate na kujijenga. Kaa kwa magoti, kaa kwa neno, kaa kwa huduma yako, chochea kipawa chako, chochea neema yako. Mimi sina haja na wale wananichukia, sina haja na kutumia energy na kufuata. I don't want to follow wale wananichukia. When they are talking, I am building myself. When they are rejecting me, I'm building yourself. Come on somebody, build yourself. Walisikia kale kamtu mlifukuza, saa hii is a great leader. Mpaka wanasema nani atatuongoza tukapigana na Waamori? Maana in life kutatokea shida itakao kupatia opportunity ya kumanifest. Hakuna mtu mwingine. Wakasema hatuwezi, tunahitaji Jephthah. Sasa hebu niangalie, wakaulizana tutamuendeaje na tulimuita mtoto wa maraya? Bible inasema walitafuta wazee, the elders. Alifukuzwa akiitwa mtoto wa maraya, lakini delegates, wazee wanajua kuongea kama unajua bishop wenu wanajua kuongea sana, kama vile bishop walikuwa kama yeye, watu ambao wanajua kuongea lugha. Hata kwanza wakasema Mr. Jephthah sir. Watu wengine hapa haugetumwa wewe. Wewe hauwezi tumwa. Ile unakaa. Wakamwendea Jephthah, elders of Gilead, elders. Unanielewa? I'm talking about what? Elders. If you grow na kile kipawa Mungu amekupatia uendelee na ufikishe ukamilifu na maturity na uweze kuwa na stamina na stability, na kuambia utacommand respect, utaheshimiwa. Somebody say amen. Mimi nitaconcentrate kujenga huduma, nitasoma Bible, nitaomba. Mimi sina time ya kufikiria vile watu wananichukia. Nitachochea kipawa, maana wakati utafika walionidharau watakusalimia kwa heshima. The elders of Gilead, they came to him, wakamwambia, we are elder, this is Elder Joseph, Elder Nicholas, Elder Kimonjore, Elder Achieng, Elder Mweni, and elders. Wakasema, we come from Gilead. We present the nation of Gilead. We've been sent here. Hata vile tunakaa, hata wewe unaona we are elders. Akauliza, mnataka nini? Wakasema, ile shida imetushika, bila wewe hatuwezi, tuongoze tupigane na Waamori. Wauliza, si mliniita mtoto wa maraya? Wakamwambia, please forget about that. Stupid people spoke that. On behalf of the nation of Gilead, we are very sorry. Unafikiria utatafutwa hivyo na wewe ulienda kukufa. Unajua watu wanasemaga, wachana vile nimeona watakuja kunitafuta. Na wewe ulienda kuwa bitter, ulienda kuwa bitter and forgiving, ulienda kuisha, hakuna mtu atakutafuta. Wale watu watatafutwa ni watu walioendelea.
Hebu salimia mwenzako haifai, mwambie ukiendelea na uendelee ndio utatafutwa. By now Jephthah was a respected leader. The leadership skill asha grow. Akawauliza, nikikuja nakuja kama mtoto wa malaya. Wakamwambia, sir, don't repeat that word again. Unaitaja tu tunasikia intestine, particularly duodenum, inaenda chini. Wakamwambia wachana nayo. Bwana asifiwe. Simseme amen. Wakamwambia you are coming as a commander. Na vita ikiisha, I'll be a leader. I will be our head. So Jephthah akasema it's a good deal. Can you imagine akirudi Jephthah, kama ni leo angekuwa juu ya gari Prado kama ile ya Bishop, anasalimia wa Kenya, anasema habari zenu. Unajua alirudi akiongozwa na magari, anafanya hivi, anaona ule mtu ambaye alimuita mtoto wa malaya, anasema hey, uko tu bado na umechomwa na jua. Alirudi kwa heshima. The man became a mighty warrior. Si useme amen. Bwana asifiwe. Are you blessed? Hizo pointi zingine hata wewe uende utafute. Bwana asifiwe sana. Lakini pointi ni hii. Bwana anataka tumalizie tukiwa mighty, mighty. Umebarikiwa. Aya, simama tuombe ili unajua siwezi pitisha kwa sababu nataka nipewe next time. Sasa ukipitisha bishop atanipa next time. Inua mikono ambia Bwana nisaidie. I want to rise above the opinion of men. I don't want to be offended. I don't want to allow anything bring me down. I don't want to allow negative things bring me down. It is your will. It is your desire that I should be a mighty warrior. Baba, tunaomba tusaidie that we shall become mighty warriors in ministry, in family, in life. We shall not be intimidated. Thank you, Lord, for your word. Help us, Lord, in this place. Help us, Jehovah, that we shall indeed become mighty warriors. Thank you, Lord. Thank you for your word. We bless you in Jesus' name. I welcome the bishop to come and pray for us. Kabisa na askofu.